About Bongo TV.
Ni kweli kabisa, hapa tuko na msemaji kutoka Young African. Kwanza tunashukuru ameninongoneza kwamba fedha zilifika na ilikuwa tulikuwa na ombi kwa mama kama ingewezekana za wale wengine angetupa na sisi tena na tena tukapata mara mbili mbili. Sasa tumeheshimisha nchi. Alikamwe, na kuheshimu sana, huwezi kushika mic.
Kaomba Alikamwe kaninong'oneza.
Hajaomba, wewe ni Simba, tulia. Wewe ni Simba, tulia.
Alikamwe, fuata maelekezo. Alikamwe, nipe niongee.
Alikamwe, naomba hapana.
Muulize mwenyewe.
Wewe ni Simba, tulia.
Usiharibu, mpe utaratibu.
Alikamwe tulia.
Mpe.
Mpe Alikamwe. Huwezi utatuharibia press.
Mwambie utaratibu. Mwambie Alikamwe, mwambie utaratibu.
Alikamwe shika. Ongea kama msemaji wa Yanga.
Ngoja basi unaharibu taratibu Alikamwe.
Wewe ni Simba, tulia.
Asante. Kwanza nikupongeze Alikamwe. Nichukue nafasi hii nikupongeze kijana ambaye kwa namna moja au nyingine umekuja ndani ya muda mfupi, umekuwa brandi kubwa na brandi imekuwa kubwa zaidi. Nani kila mtu anajua kuwa kampuni mama ambayo inaibeba Yanga GSM inafanya vizuri. Lakini zuri zaidi, kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa kijana mdogo mnyenyekevu mzalendo wa nchi hii Ali Kamwe, mimi namuita mzalendo halisi wa Tanzania ambaye amethubutu kurudi kinyume nyume kilomita 3. Karibu utie maneno yako ya heshima. Mwacha ongee.
Huwezi kumpa moja kwa moja. Lazima tuikague mic. Umetoka Simba wewe.
Chukua Ali Kamwe. Ali.
Acha mic basi. Taadhima. Afu hii Azam ni brand kubwa. Alikamwe, lazima nikague kama mkaguzi.
Ndio.
Unaongea sana ndugu yangu Kambali. Nikasogea.
Karibu sana Ali Kamwe.
Nataka nikuhakikishie Alikamwe, uko katika mikono salama. Nimepigiwa simu na rais wa Yanga Bwana Hersi ameniambia hakikisha Alikamwe anatoka salama salimini.
Sawa.
Naomba uambie wa Tanzania.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu Baba Levo, mwananchi mwenzetu.
Yeah. Yeah,
Yaani mimi umenisahau?
Nashukuru sana.
usimtaje mtu mwingine, tutakurafishana.
Ali Kamwe.
Lakini pia asante sana DC Mwijaku.
Nashukuru sana. Heshima lazima ifuatwe.
Jana wakati anafanya mazungumzo na rais wa Young Africans pale Clouds FM, ulimwambia rais wa Young Africans, wewe ni mwananchi.
Ndio. Ndio. Yoyote anayezaliwa hapa nafuata kauli yako. Mimi ni nani nipinge kauli yako?
Wewe ni mwananchi lakini njaa tu zimekupeleka Simba.
Swadakta.
Kwa Baba Levo tunaomba umsaidie bwana, mtatulie njaa zake aje nyumbani.
Mimi tampa nishamwambia Zahoro amlipe 40,000.
Sawa, sawa. Asante sana. Kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans tunapenda kutambua mchango mkubwa unaofanywa na ndugu yetu Zahoro kwenye kuwekeza kama wawekezaji nyumbani ambao wanaonyesha kwa vitendo kuunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuunga jitihada za mama yetu kipenzi Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana Zahoro, uongozi wa Young Africans umeniagiza kuja kukuambia hongera kwa juhudi zako, lakini pia nimekuja na ujumbe kutoka Young Africans kwa ajili ya wanachama na mashabiki wetu.
Lakini tuwashukuru sana wananchi kwa kumtoa msemaji wao ambaye kwa sasa hivi akitoka msemaji wa serikali au sio Bwana Grayson Msigwa, anakuja msemaji wa Yanga Bwana Ali Kamwe. Mbona nashukuru sana umefika hapa na tumeeleza mengi. Sisi kama Yanga tunajivunia kuwa na haya. Ni kweli kabisa, hapa tuko na msemaji kutoka Young African. Kwanza tunashukuru ameninongoneza kwamba fedha zilifika na ilikuwa tulikuwa na ombi kwa mama kama ingewezekana za wale wengine angetupa na sisi tena na tena tukapata mara mbili mbili. Sasa tumeheshimisha nchi. Alikamwe, na kuheshimu sana, huwezi kushika mic.
Kaomba Ali Kamwe kaninong'oneza.
Hajaomba, wewe ni Simba, tulia. Wewe ni Simba, tulia.
Ali Kamwe, fuata maelekezo. Ali Kamwe, nipe niongee.
Alikamwe, naomba hapana.
Muulize mwenyewe.
Wewe ni Simba, tulia.
Usiharibu, mpe utaratibu.
Alikamwe tulia.
Mpe.
Mpe Alikamwe. Huwezi utatuharibia press.
Mwambie utaratibu. Mwambie Ali Kamwe, mwambie utaratibu.
Alikamwe shika. Ongea kama msemaji wa Yanga.
Ngoja basi unaharibu taratibu Ali Kamwe.
Wewe ni Simba, tulia.
Asante. Kwanza nikupongeze Ali Kamwe. Nichukue nafasi hii nikupongeze kijana ambaye kwa namna moja au nyingine umekuja ndani ya muda mfupi, umekuwa brandi kubwa na brandi imekuwa kubwa zaidi. Nani kila mtu anajua kuwa kampuni mama ambayo inaibeba Yanga GSM inafanya vizuri. Lakini zuri zaidi, kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa kijana mdogo mnyenyekevu mzalendo wa nchi hii Ali Kamwe, mimi namuita mzalendo halisi wa Tanzania ambaye amethubutu kurudi kinyume nyume kilomita 3. Karibu utie maneno yako ya heshima. Mwacha ongee.
Huwezi kumpa moja kwa moja. Lazima tuikague mic. Umetoka Simba wewe.
Chukua Ali Kamwe. Ali.
Acha mic basi. Taadhima. Afu hii Azam ni brand kubwa. Alikamwe, lazima nikague kama mkaguzi.
Ndio.
Unaongea sana ndugu yangu Kambali. Nikasogea.
Karibu sana Ali Kamwe.
Nataka nikuhakikishie Alikamwe, uko katika mikono salama. Nimepigiwa simu na rais wa Yanga Bwana Hersi ameniambia hakikisha Alikamwe anatoka salama salimini.
Sawa.
Naomba uambie wa Tanzania.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu Baba Levo, mwananchi mwenzetu.
Yeah. Yeah,
Yaani mimi umenisahau?
Nashukuru sana.
usimtaje mtu mwingine, tutakorofishana.
Ali Kamwe.
Lakini pia asante sana DC Mwijaku.
Nashukuru sana. Heshima lazima ifuatwe.
Jana wakati anafanya mazungumzo na rais wa Young Africans pale Clouds FM, ulimwambia rais wa Young Africans, wewe ni mwananchi.
Ndio. Ndio. Yoyote anayezaliwa hapa nafuata kauli yako. Mimi ni nani nipinge kauli yako?
Wewe ni mwananchi lakini njaa tu zimekupeleka Simba.
Swadakta.
Sawa. Kwa Baba Levo tunaomba umsaidie bwana, mtatulie njaa zake aje nyumbani.
Mimi tampa nishamwambia Zahoro amlipe 40,000.
Sawa, sawa. Asante sana. Kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans tunapenda kutambua mchango mkubwa unaofanywa na ndugu yetu Zahoro kwenye kuwekeza kama wawekezaji nyumbani ambao wanaonyesha kwa vitendo kuunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuunga jitihada za mama yetu kipenzi Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana Zahoro, uongozi wa Young Africans umeniagiza kuja kukuambia hongera kwa juhudi zako, lakini pia nimekuja na ujumbe kutoka Young Africans kwa ajili ya wanachama na mashabiki wetu.
Lakini tuwashukuru sana wananchi kwa kumtoa msemaji wao ambaye kwa sasa hivi akitoka msemaji wa serikali au bwana Grayson Msigwa, anakuja msemaji wa Yanga bwana Ali Kamwe. Mbona nashukuru sana umefika hapa na tumeeleza mengi. Sisi kama Yanga tunajivunia kuwa na haya.
About Bongo TV.